Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukaweze kusoma neno la Mungu. Na leo tunaenda kusoma kitabu cha Yakobo 2 mstari ni ule wa kwanza tukiendelea mpaka mwisho. Inasema, ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana mkiingia katika sinagogi lenu, mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstiri yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapo mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidi wapendao? Bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Hawalitukana jina lile zuri mliloitwa? Lakini mkiitimiza ile sheria ya mfalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani kama nafsi yako, mwatenda vyema. Bali mkiwapendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakaye ishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi kama kutenda kama watu watakao hukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akaambia, nendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonesha imani yangu ya njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini watazama juu wawe wanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba zetu Ibrahimu hawakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyoonekana, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa na haki kwa kutenda hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje na kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, roho vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kusoma nami kitabu cha Yakobo mpaka kipindi kingine tutakapoendelea, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Shalom.